Mtazamaji wa chanela yetu The JoFa Media, hamjambo. Matumaini yangu ni kwamba unakuwa mzima wa afya buheri, na moja kwa moja karibu tena kufaidi na huduma zetu tukiwa mwanzo wa wiki hii. Tunakuwa leo Jumatatu Oktoba 9 mwaka 2023. Natasha Mingo Andrea linakuwa jina langu. Tunakutangazia toka jiji la Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze habari hizi tukikubainishia kwamba wauzaji katika soko la Bondeko mjini Bukavu katika manispa ya Kadutu wanapaza sauti za kushutumu mgogoro unaofuata uzozo wa njama kati yao na shirika la SNCC ambao wanakuwa wakiwa katika hatari ya kunyang'anywa nafasi yao, ijapokuwa ni pale wanakuwa wakitoa riski ya familia. Kuna takribani wauzaji 5,000 wanaotoa kelele kwa mamlaka husika kuhusu kuhamishwa kwao kutoka nafasi yao na kwenda nafasi nyingine. Wanaashiria kuwa hawataweza kufanya shughuli zao za kibiashara mahali ambapo wote wanasongamana kwa sababu hakuna nafasi. Mmoja wao alizungumza.
Baba, tuko na maswali zetu tuko tunajiuliza mwa soko. SNCC nakuya aseme inakia tufukuza musoko. Sasa leo ndio ilikuwa assemblée générale na chef de marché. Chef de marché wetu anatuambia kama bebako kubalabala batoke baingie musoko shi bote, kisha anatanda manake ile anatanda tujue kama SNCC tatubomolea ama ae. Tunauliza shefu sasa, shefu, mbone batu bebako kubalabala bakiingia humo hatutaenea, tutafanya nini? Njoko tunamalizia maneno pale, hakuna conclusion hata moja shefu wa soko anatupatia.
Akirejea kuhusu wasiwasi wao, mkurugenzi wa soko la Bondeko anatoa wito kwa kutulizwa kwa matumaini kwamba suluhu litapatikana.
Naijua rais wetu wa nchi ameweza kupatia SNCC canot rapide ine, na kwa hiyo wako wanatayarisha kwa kuzipokea, na kwa kuzitayarisha inaomba kufanya makazi fulani fulani, na hiyo makazi ndio wa SNCC kwa wanafanya. Tumesikilizana kama hawezi mu réunion tulifanya mwisho mwisho, watu waweze kulibérer barabara, watoke ndani ya barabara kwa kuruhusu kazi ifanyike mzuri, na ndio kazi tuko tunafuata na conscientiser watu waweze kuingia ndani ya soko na waache barabara. Ila kunakuwa shida kwa kuwa kunakuwa wale wa agent wa SNCC wa moja wenyewe wanaanza enda mbali ya yenyewe tuliweza kusikilizana, même kuponda vitu ya bachuruzi, même kuingia ndani ya soko, na hiyo ni kitu yenyewe haiwezi kukubalika. Au niveau yetu tunaomba wakuu viongozi, gouverneur, maire de la ville, bourgmestre waweze kujiimpliquer kwa kusécuriser hawa wachuruzi 5,000 wenyewe wanapatikana ndani ya hii soko waweze kuendesha kazi zao bila shida, kwa kuwa haiwezekani wakuwa wako wanafukuza watu kwa barabara na waweze kufukuza watu ndani ya soko. Donc sisi tunaomba wakuu viongozi wajiimpliquer, kwa kuwa tunakuwa na woga ya kuwaza kama kesho au kesho yake tunaweza kutana kunakuwa fujo entre wachuuzi na bale watu ya SNCC. Donc ndio maana tunaanza kujitahidi pour que tuinstalle wale wachuruzi ndani ya soko, na kwa hiyo pia naomba wachuuzi waweze kuingia ndani ya soko, waheshimie hiyo mètre 7 ya barabara kwa kupermettre hiyo mashua zenye chef de l'État metia ziweze kutumika, kwa kuwa ni initiative yenye sisi wenyewe tunaencourager.
Hata hivyo, Rigobert Bamba Marume anaziomba mamlaka husika kuingilia kati haraka ili kuweza kutatua mgogoro huu na kuwezesha ukusanyaji wa kodi mbalimbali zinazokusanywa katika soko hili. Katika eneo hili ambapo wafanyakazi wanakuwa wakiendeshea shughuli zao za kibiashara, shirika la SNCC linataka kujenga bandari ambayo itakuwa ikisaidia kwa kupokea speedboat ama canot rapide kwa lugha la Kifaransa. Juhudi zetu za kuwasiliana na mkurugenzi mkoani wa SNCC hazikufaulu. Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo, mtazamaji wa The JoFa Media. Nasema asante, Mungu akubariki.